نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Enyi Waislam, katika khutba ya Ijumaa ya leo bimashiati Allahi azza wa jal tutazungumzia kadhia miongoni mwa kadhaya ambazo yanahusiana au zinahusiana kadhia hizo na muujiza wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa mambo ya muujiza aliyokuwa nayo bwana Mtume alayhi salatu wasalam ni kuwa Allah jalla jalaluhu alikuwa akimpa wahi wa mambo namna atakavyokuja kuwa mbeleni. Mwanadamu wa kawaida hawezi kuwa na uhakika jambo gani ambalo linakuja katika zama zinazofuata, miaka inayokuja, kabla ya mwisho wa dunia itakuwaje. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alijulishwa na alifundishwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala baadhi ya mambo haya ambayo ni katika ilmu ya ghaib. Na kwa kuwa mambo haya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyazungumza ni katika jumla ya wahi, kwa sababu yoyote yanayotoka katika kinywa cha Mtume alayhi salatu wasalam ni wahi, kama inavyosema Qur'an, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatujuza kwamba kuna mambo fulani ambayo yatatokea fi akhiri zaman, na ndio mada ya khutba ya Ijumaa ya leo, kwamba tumeona kwamba ni umuhimu tuzungumzie yale mambo aliyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yatakuja fi akhiri zaman. Na msimamo wa Muislamu akishajua yale mambo ambayo yatatokea fi akhiri zaman, anatakiwa awe na msimamo gani? Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika hakutuacha hivi hivi, bali alitupa paka wasia wa yale tunayopaswa kuyafanya na ule mwongozo tunaotakiwa kufuata wakati haya mambo yatakapozuka. Miongoni mwa mambo aliyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yatakuja kutokea fi akhir zaman, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi alhadith alladhi akhrajahu al-Bukhari fi sahihi, isbiru Fa innahu la ya'ti alaykum zaman, kweni na subra enyi Waislamu, kwa sababu hakuna zama zitakazokuja zozote illa walladhi ba'dahu sharrun min, isipokuwa zama ambazo zitakazofuata mbele ni zama ambazo zitakuwa zina shari zaidi kuliko zile zinazopita nyuma. Hatta talqau rabbakum, mpaka ile siku mtakapokwenda kukutana na Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huu ni wasia wa kwanza wa Mtume alayhi salatu wasalam unaohusiana na mada ya akhir zaman. Anatuambia bwana Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi hii, salawatu rabbi wa salamu alayhi, ya kwamba zama kila zinavyokatika na miaka kila inapopita kwenda mbele, basi zama zinazokuja huku mbeleni zinakuwa zina shari zaidi kuliko zile zama zilizotangulia, na hali itaendelea hivyo mpaka twende tukakutane na Mola wetu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ni maneno ya ghaib ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimjuza mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Bila shaka maneno haya leo tunayashuhudia kwamba zama zilizopita wakati wa nyuma sizo zilizokuwa kule wakati wa mtume sallallahu alaihi wasallam, na zile zama walizoishi wengi katika mababu na mababu wetu waliopita nyuma sio kama zama za leo. Na kila tukiendelea mbele kuishi, anatuambia mtume alayhi salatu wasalam, illa walladhi ba'dahu sharrun minhu, yanayokuja mbele yana shari zaidi kuliko yale yaliyokuja yanayotangulia nyuma. Kwa hivyo hii ni la kwanza Muislamu anatakiwa alizingatie na aelewe ya kwamba kule tunakoelekea ndiko kulikojaa shari zaidi, na ni mambo ambayo leo tunayashuhudia, tunayaona. Mpaka kuna kila aina ya vituko na mambo ambayo wakati wa nyuma wale watu wa nyuma pengine hata hawakuwahi kuyafikiria mambo yale. Leo mambo haya yanatokea na yanajiri katika ulimwengu. Mpaka mwanadamu leo kwa mfano amekuwa na ujasiri wa kujibadilisha maumbile yake kutoka mwanamume ende katika maabara akafanya amalia na operesheni ili ajitoe katika uume ajitie katika uke, na mwanamke naye ajitie katika hali ya uume, na kadhalika na kadhalika, mambo mengi ya shari ambayo pengine hata hayakuwahi kufikiriwa na wale waliopita nyuma. Na kila aina ya mambo ya uchafu yanazuka, mambo ya vituko vituko. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari kashatwambia kwamba zama zinazokuja mbele ni za shari zaidi kuliko zinazotangulia nyuma. Zinaweza zikatokea zama fulani ambazo kidogo zikawa ndani zimebeba kheri, lakini aghlabu hali ndio hiyo aliyotuambia salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Nukta ya pili anatuambia bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama fi alhadith alladhi akhrajahu al-Imam Muslim fi sahihi, walladhi nafsi biyadihi la ya'tiyanna 'ala an-nasi zaman. Na hadithi hii tusikilize kwa makini, inatueleza namna ile shari aliyotuambia Mtume katika nukta ya kwanza itakuwaje. Shari hii inaanza kufunguliwa na Mtume katika hadithi hizi zinazofuata. Walladhi nafsi biyadihi, Mtume anasema na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake. La yatiyanna ala an-nasi zaman, watu watajiliwa na zama ambazo ndani yake la yadri al-qatil fima qatal wala yadri al-maqtul ala madha qutil. Zitakuja zama watu watajiliwa na zama ambazo ndani yake namna shari inavyotambaa, namna vituko vinavyotembea kwa watu, mpaka itafika wakati ambao mtu atakuwa yuaua hajui kwa nini ameua, na yule aliyeuliwa atakuwa hajui kwa nini ameuliwa. La yadri alqatil fima qatal wala almaqtulu ala ma qutil, wala yule aliyeuawa naye pia atakuwa hajui kwa nini ameuawa. Jamaa wakiamka asubuhi wasikia mtu puu chini ameanguka, imekuwaje? Manadri masabab. Aliyeua hajui kwa nini ameua, Na aliyeuawa hajui kwa nini ameuawa. Namna vile ambavyo roho za watu zitakavyokuwa zimebadilika, shari itakavyokuwa imetambaa katika nafsi za watu, mpaka mauaji yatafika wakati yatakuwa ni kama mambo ya kawaida. Tunakwenda mbele katika nukta ya tatu. Atuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yatiyanna ala nasi zaman, watu watajiliwa na wakati katika zama zinazokuja mbele kabla ya siku ya kiyama. La yubali almar'u bima akhadha min almal am min alhalal am min alharam, akhrajahu al-Bukhari. Watu watajiliwa na zama na wakati. Zama hizi ndani yake watu watakuwa katika hali ya kwamba watakuwa hawajali mali yao wanaitoa wapi, chanzo cha mali kinatoka wapi. Muislamu atakuwa hajali, iwe inatoka kwenye halali, iwe inatoka kwenye haramu, bora mradi yeye ana mali. Hilo ndio la muhimu. Basi ameiba, amedhulumu pahali, amesema urongo pahali, ni riba, ni ujanja, takavyokuwa, bora mimi nina mali. Huko ndiko zama ambapo zinapoelekea aliyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, na leo ni mambo ambayo tunayashuhudia kwa macho. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam huwa as-sadiqul masduq alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ni mkweli mwenye kukwelishwa ambaye hatamki neno isipokuwa ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nukta nyingine, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia yati ala nasi zaman, watu watajiliwa na wakati. Hizi zama ambazo zimetajwa katika hadithi zilizopita zinaelezea namna shari itakavyokuwa imeenea, mpaka watu wanakuwa hawajali wakifanya maovu, watu hawajali wakifanya crime, na mtu wala hajali wala hatambui kitu gani amefanya, na wala sababu hajui kwa nini amefanya. Na mali watu watakuwa wakiichuma bila ya kujali mali hii imetoka wapi, kwa sababu imani zitakuwa zimeshuka kipimo ambacho kitakuwa wanadamu hawawezi kukifikiria. Hadithi hii nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatueleza kadhalika katika zama zinazokuja za mwisho namna fitna ambavyo zitakavyokuwa zimeenea kwa watu. Basi anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yati ala nasi zamanun as-sabiru fihim ala dini kalqabidhi ala al-jamr. Zitawajia watu zama ambazo wale watakaokuwa na subra ya kusimama katika misimamo ya dini, wale watakaokita katika maamrisho ya Allah na makatazo yake zama za fitna, basi ni kama yule ambaye amekamata kaa la moto. Ni ema uendelee kulishika likuchome au ulitupilie mbali, uachane nayo amri za Allah subhanahu wa ta'ala na dini yake. Maamrisho ndio haya twayajua, makatazo ndio haya twayajua, lakini mbele ya macho yetu, nyuma ya migongo yetu, kulia na kushoto, tumezungukwa na kila aina ya balaa na fitna. Sasa ni Muislamu yeye mwenyewe asimame na ajiulize, je, nisimame na msimamo wa Allah jalla jalalu? Huko ni kushika kala moto likuchome, uendelee hivyo hivyo mpaka uende kwa kutane na Mola wako subhanahu wa ta'ala, au useme potelea mbali, potelea mbali, kwani kuna nini? Si fulani amefanya na fulani amefanya, na hivi ndivyo hali ilivyo. Mambo ya dini, mambo ya Allah, mambo ya Qur'ani yamepitwa na wakati. Zama tulizonazo leo ni zama tofauti, ndio maneno ambayo yanazungumzwa na mwanadamu leo. Kwa hivyo endelea kusimama na msimamo wa dini, ni kaa la moto. Utaonekana wewe akili yako mpungufu, utaonekana ni mtu ambaye huna maana, utaonekana uko nyuma, Umewachwa na wakati, umepitwa na wakati, watu wanaendelea mbele, na kule kuendelea mbele katika maasi ndio maendeleo katika fahamu za watu. Nukta nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia yati ala nasi zaman, watu watajiliwa na wakati, namna imani zitakavyokuwa zimeshuka mpaka ibada watu watakuwa wanazifanya kiujanja ujanja. Ibada zitakuwa hazina maana tena kwa watu. Watu zamani misikitini walikuwa wakiingia hawatoki. Watu wakiingia misikitini wanakaa katika hilaq za dhikri, wanakaa katika hilaqi za masomo na kusoma Qur'ani na kusoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa zama zitabadilika huko mbele, imani zitakuwa ziko chini kama hazikutoka kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yati ala nasi zaman. Alhadith rawahu al-Hakim fi mustadrakihi an Anas bi isnadin hasan. Watu watajiliwa na wakati, yuhalliquna fi masajidihim, watakuwa wamekaa katika halaka ndani ya misikiti. La tahummuhum illa dunya au laysa lahum hammun illa dunya, watakuwa watu hao hawana hamu nyingine isipokuwa dunia peke yake. Kwa hivyo tulikuwa tunatoka katika wakati ambao watu wakiingia misikitini wanazungumzia ibada, watu wakiingia misikitini wanashika Qur'an, watu wanazungumza ilmu, watu wanazungumza mambo ya manufaa na mambo yaliyo na faida. Itafika wakati imani zitakuwa ni punguani mno, khushu' itakuwa imeshuka mno, mpaka watu sasa watakuwa waingia misikitini wakikaa, watu wanazungumza mambo ya mipira, watu wanazungumza mambo ya biashara, maana ni dunia peke yake ndiyo inaowashughulisha watu hao. Laisa lillahi fihim haja, Allah subhanahu wa ta'ala hana haja watu hao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa wasia, anasema ukiwaona watu hao misikitini fala tujalisuhum, msikae nao. Jamaa amekaa ametengeza barza pale msikitini, mazungumzo, wewe ukisongea karibu waona wanazungumza mambo ya maana, kumbe ni mpira, mambo ya dunia, mambo ya wanawake, mambo ya biashara na kadhalika na kadhalika. Haya yashasemwa na Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi. Kwa hivyo wewe ukiwa umeingia msikitini ukaikuta hali ndio hii, ushaswali swala zako mbili za tahiyatul masjidi, chukua msahafu nenda ukasome, kaa umtaje dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ole wako usije nawe ukajitia katika kifungu kama hicho ukafikiwa na maono haya au onyo hili kubwa la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. قلت ما سمعتم واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Enyi Waislam, tukiendelea kudondoa wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallama katika sunna zake zinazohusiana na mwisho wa wakati na zama za mwisho, atuambia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akiwa anawaambia masahaba maneno haya ya wasia, maneno haya mazito ambayo kila Muislamu anatakiwa yazingatie. Anasema akiwaambia masahaba, innakumul yawma fi zamani, enyi masahaba zangu, nyinyi hivi leo mko katika zama ambazo kathirun ulamauhu qalilun khutabau, maulama na wanazuoni wa zama hizi zenu mlizo ninyi ni wengi, na makhatibu wazungumzaji ni kidogo. Faman akhadha bi'ushri ma ya'rif faqad hawa. Bas katika zama hizi enyi masahaba, yule ambaye atakayeshikamana na ushri, ushri ni sehemu, ni fraction ya 1/10, moja katika 10 ya yale anayoyajua, basi atakuwa ameingia katika hawa, atakuwa amekosa njia, kwa sababu ilmu ni kubwa, kwa sababu imani iko, kwa sababu ni zama ambazo kuna khushu' na imani na wara.
na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hizo ni zama za masahaba. Kwa hivyo wanaambiwa masahaba, lao mmoja wenu atashikilia na moja chini ya 10 ya yale anayoyajua, huyo atakuwa amepotea. Wa innahu sayati min ba'du zaman, na huko mbele kutakuja zama ambazo kathirun khutabauhu qalilun ulamauhu, makhatibu watakuwa ni wengi, wanazuoni watakuwa ni kidogo. Si kila khatibu anayezungumza na kutoa mawaidha ni mwanachuoni. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wazungumzaji watakuwa wengi, makhatibu watakuwa wengi, na ni jambo ambalo leo tunalishuhudia, tunaliona kwa macho. Kila kukicha mashallah khatibu, kila kukicha kuna kutoka makhatibu wakubwa wadogo, kila aina, mpaka wanawake pia leo wanakuwa ni makhatibu wengi, lakini qalilun ulamau, wanazuoni watakuwa ni wachache mno. Man tamassaka fihi bi'ushri ma ya'rif, zama hizo yule atakayeshikilia moja chini ya 10 ya yale anayoyajua, faqad naja, huyo atakuwa ameongoka, huyo atakuwa ameokoka, atakuwa amesalimika. Kwa sababu fitani zitakuwa nyingi, balaa zitakuwa nyingi, ujinga utakuwa mwingi. Kwa hivyo yule ambaye atasema basi mimi ngoja angalau nishikilie moja chini ya 10 tu peke yake, 9 chini ya 10 zimempita, huyo atakuwa ameokoka, huyo amesalimika. Wakati kipimo hicho au hisabu hiyo, wakati wa masahaba radhiyallahu anhum ajma'ina, kipimo hicho kilikuwa ni duni sana, watakuwa wamepotea. Kwa hivyo leo haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanashuhudiwa kwa macho. Tunawaona leo makhatibu ni wengi, walillahi alhamdu, mawaidha ni mengi, hutuba nyingi, darasa nyingi, lakini Muislamu anatakiwa kidogo achukue dakika moja ajiulize, mimi Muislamu, mimi katika mawaidha haya yote ambayo ninayasikia kila wiki, kila mwezi, kila mwaka, nasikia mawaidha fulani, nasikia darasa fulani bil asharat au bil miat. Suala ni kwamba katika haya mawaidha yote tunayosikia sisi tunatenda mangapi? Je, tunakwenda katika mawaidha na khutba kusikiliza na kufuata, au unakwenda kusikiliza ni ushabiki? Au unakwenda kusikiliza tu unaongeza idadi, ukitoka pale yale maneno umeyawacha pale pale? Kwa hivyo basi unaambiwa angalau ukishikilia moja chini ya 10 ya yale unayoyasikia ya kheri na mawaidha ya Mtume yaliyo ya sawa ukayafuata, faqad naja, wewe utakuwa umeongoka. Maana watu watakuwa wanasikiliza, wanapata mawaidha, wanapata darasa, lakini wale wanaofuata yale wanaoyasikiliza ni wachache mno. Nukta ya kumalizia khutba hii Waislam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sayati fi akhir zaman, au fi riwaya sayakunu fi akhir zaman, watakuja au itatokea katika zama za mwisho, dajjaluna kadhabuna, watu ambao ni warongo, wamependukia katika urongo mpaka wamekuwa madajali. Yatunakum min alahadithi ma lam tasma'u antum wala aba'ukum, watawaleteni hadithi na hekaya ambazo nyinyi wala baba zenu hamkuwahi kuzisikia. Ni urongo mtupu, mambo ya kuzua, mambo ya upotofu watu watakuja nayo. Nao wanatoa khutba ama mtu anatoa darasa, lakini yale anayozungumza ni ya urongo. Haya ni maneno ya Mtume, kayapokea Imam Muslim katika mukaddima ya sahihi yake. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, arudia, sayakunu fi akhir zaman dajjaluna kadhabun, watu ambao ni warongo wamepundukia katika kusema urongo. Utakuja na mambo ya vituko vituko. Yatunakum min alahadithi, sasa watawajieni na hadithi ambazo ma lam tasma'u, nyinyi hamjawahi kuzisikia kabisa, antum wala abaukum, kwa maana ya kwamba si kwamba hujawahi kuzisikia kwa sababu huzijui, la, ni mambo ambayo wewe ukiyasikia mwenyewe utashangaa, Sasa haya yametoka wapi? Maana haya husiani na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mtu bado ameshikilia pale pale kwamba haya yamo. Wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, fa iyyakum wa iyyahum, basi tahadharini enyi Waislamu na wao watu kama hao, kweni na hadhari, kweni na tahadhari na watu hao, mjichunge sana na watu sampuli hiyo. La yudhillunakum wala yaftinunakum, wasije wakawapotezeni wala wasije wakawaingizeni katika fitna, wakawatia katika upotofu, mkaishia kufanya mambo ambayo hayamo katika misingi ya dini wala hayamo katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, na hadithi zingine kama hizo. Wakawatieni katika upotofu, au yaftinunakum, au wakawatieni katika fitna. Na fitna ni kumkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa aqimis salah.